Naam, karibu sana mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kunasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni majira ya saa 12 majira ya Afrika ya Kati, tukiwa tunaelekea saa 1 Afrika ya Mashariki, Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda. Big up sana kwa nyinyi wote kule ambao mko naendelea kuangalia Baraka1 TV. So harakati za kusapoti majeshi ya Fardc pamoja na wazalendo ambao wako uwanja wa vita ziko zinakuja nyingi nyingi na watu wanatuma salamu zao nyingi sana. Na pia Haut-Katanga, gavana Jacques Kyabula Katwe akiwa na gavana msaidizi Martin Kazembe Shula pamoja na president wa Assemblée Provinciale ya Haut-Katanga wameweza kuonesha, bwana Michel Kabwe wameweza kuonyesha endurance yao ya kufanya marche pacifique ya kuisoutenir Fardc na wazalendo ambao wako wanapigana kule uwanja wa mapambano. Sio hawa tu, pia kuna message mbalimbali, jumbe mbalimbali za watu mbalimbali pia zikitoa sauti yao kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wako wanapigana kule. Vyote tutakwenda kuvisikiliza ili tuweze kupata data za kutosha. So mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tuungane wote kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Ndugu zangu, operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Na hiyo operation iko kwa ajili ya kukusanya, tunakusanya one one, tunapata fedha, tunanunua vyakula, tunapelekea wazalendo ambao wako wanapigana vita kwa ajili ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanasaidiana nao kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya Wakongomani, kwa ajili ya wazazi, vizazi vyetu na kwa ajili ya taifa letu pia. Kwa hiyo tunaomba watu wote ambao tuko tunasikiliza Baraka1 TV ni platform kubwa, tuko watu wengi kama mimi. Kwa hiyo tukifanya geste ambayo tunaweza kufanya, hatutakosa hata kupeleka hata fuso mbili hata tatu za vyakula. Ushaelewa? Ni ile volontaire ambayo watu wataamua kufanya. Mimi susi yangu nilikuwa nataka mwisho wa mwezi wa kwanza, lakini kwa hali ile niko naona ni kama hatutafikia ile objectif hii mwezi wa kwanza juu bado sensibilisation bado haijakomaa, haijaingia sana, watu bado hawajajimanifeste. Ni ile ma message tu, okay sawa, nitafanya, nitafanya, nitafanya. Wachache tu ndio wamejimanifeste. Kwa hiyo tunahitajika jamani, ingia katika wale ambao tayari wamekwisha kuanzisha ile operation, wale ambao tayari wamekwisha kufanya, ushaelewa. So ile inakuwa inatupa nguvu pia. Oh, juu mtu hawezi kaa kwa microphone hivi ambaye jamani, jamani tufanye hivi, changeni, twende twende. Kisha watu mnakaa mnasikiliza tu, hongera sana bwana, ni kitu kizuri. Haya. Ehe. Hongera sana. Oh, okay sawa, kitu kizuri. Hawafanyi chochote, hawafanyi geste yote ambayo inaweza kuprove ke uko convaincu. Unaona? Donc ni hivyo ndugu zangu, tuchangieni wote kwa pamoja, tuwasaidie ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Big up sana kwa wote ambao mko mnaendelea kuangalia Baraka1 TV. Namuona Asimu Ibaguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini. Namuona pia Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri. Ilunga Jonathan kutoka Madagascar, ndugu zetu ambao wako Zanzibar pia big up kwa nyinyi wote. Namuona pia Kiza Salum kutoka United States of America. Namuona pia Dieudonné, big up sana bwana, huko maeneo ya Michigan. Naitwa Dieudonné Butoto Shedrack na wengine wote, ndugu jamaa na marafiki, nyinyi wote ambao mko mnaendelea kuwa pamoja na B1 TV, tunawatakieni usikivu mwema na kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, maana hapa ndiko kwao na burudani za kutosha. So tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako tuweze kuwasiliana bwana. Kutokana na vita ambayo iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wananchi kuweza kuonyesha ushirikiano wao na majeshi ya Fardc pamoja na wazalendo, ukiachia mkoa wa Kivu ya Kusini na mkoa wa Kivu ya Kaskazini na Ituri, mikoa ambayo iko touché beaucoup plus na hii agression ya Rwanda. Mikoa ingine ingine pia watu wako na jimobilize kama vile Haut-Katanga, kwa watu kuweza kujikusanya na kufanya maandamano ya amani kabisa, huku viongozi wakuu wa mkoa huo wakiungana na maelfu ya wananchi kuingia barabarani na kuonyesha support yao kwa Fardc kwamba wako pamoja nao na wako pamoja na wazalendo wote ambao wako wanapigana vita kwa ajili ya kuleta amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matembezi ambayo yalifanyika maeneo ya mkoa wa Kivu ya maeneo ya mkoa wa Haut-Katanga ambako kiongozi wa mkoa huo Bwana Jacques Kyabula Katwe, gavana wa mkoa huo akiwaunga mkono Fardc na wazalendo ambao wako wanapigana dhidi ya magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Jacques Kyabula hakuwa peke yake, alikuwa pia na gavana msaidizi wa mkoa huo ambao ni Martin Kazembe Shula, pamoja pia na presida wa nini speaker wa bunge la jimbo la Kivu ya la Haut-Katanga, samahani, la Haut-Katanga, ambaye ni Bwana Michel Kabwe. Hao ndio waliongoza hayo matembezi na kuwakusanya maelfu ya Wakatange, maelfu ya Walushwa na Walushwaji, Walushwaze bwana, kuweza kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kutembea kuonesha support yao, na nafikiri hata pia michango ilifanyika kwa ajili ya kuweza kuwa support Fardc na wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Vitu kama hivi ndo mimi napendanga. Unaelewa? Yes. Vitu kama hivi ndivyo mimi napendanga sana. Ushaelewa? Vitu vya watu wanakuonyesha kwamba tuko pamoja na wewe. Unaona, sio tu wakati wa matatizo lakini kwamba mambo yenye huko unafanya tunayajua, tunakuona, tunakusikiliza na tuko pamoja na wewe. Tutafanya chini juu tukusaidie, tutalia na wewe, tutapambana na wewe. That's it. Unaona bwana? Na ndo hile pia ni mfano ambao watu wengi wako wanasahau kufanya. Wanasahau kwamba Fardc haiko pale kwamba wako wanapigania juu ya mishahara ambao wako wanapata. Hapana. Wangapi ambao wana mishahara ya hali ya juu lakini wako wanakimbia nchi. Ushaelewa? Na kuna watu ambao wako tayari kulunguza nchi juu ya mishahara kidogo. Kuna mtu yuko tayari apewe pesa yeye ajenge nyumba kubwa ya kifahari, ale vizuri, lakini majirani zake wote wahangaike. Wakongole wako na ile akili sana. Ushaelewa? Sio swala kwamba tutafichana. No, no, nule Kongole sio ngomza. Mtu uko tayari wewe kama wewe na familia yako tu mpate mamilioni ya fedha, lakini entourage yako yote ikuwe ni maskini, idependre na wewe. Wengi wana akili ya kimaskini, ni akili ya njaa, ni akili ya kipuzi sana. Sasa inabidi kuweza kuonyesha spirit, sawa? Spirit ya fraternite, udugu, urafiki, sio mpaka kuzaliwa. Hapana, udugu sio kuzaliwa wala kufanana. Hapana. Mnaonyesha kwamba si tuko pamoja na nyinyi, tunafanya geste ambazo hata kama mtu ukumpa maji, lakini ameona kwamba ulikuwa uko na nia, ila uwezo ndio umekukosea. Ndio hiki ambacho Jacques Kyabula amefanya maeneo ya Katanga. Jacques Kyabula ni mmoja kati ya magavana ambao wako adimu sana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukimchukua Magufuli wa Kivu ya Kusini, Bwana Jean-Jacques Purusi, sawa, chukua na Bwana Kyabula, ndio magavana ambao huko naona kwamba mikoa yao angalau gestion ziko zinata fata kanuni gisi zinatakiwa ziende. Kwa hiyo gavana aliweza kuinitiate watu wakaingia barabarani wakatoa soutien yao kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Fardc, pamoja na wazalendo. Na kauli mbiu ilikuwa ni kwamba lazima vita ifike mwisho, lazima tushinde hii vita, lazima amani ya kudumu itawale kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huku watu wakipiga hoya hoya, songa mbele, vita kuisha, piga hao, piga M23, piga Nangaa, piga Bertrand Bisimwa, piga Kiduru nani Willy Ngoma, piga Kagame, kamata Kagame. Ushaelewa? So hizi zote ni watu wako wanafanya kwa ajili ya kuweza kusaidia Nchi na kusaidia majeshi waone kwamba wako nyuma yao, watu wako wanawafuatilia. Mamia maelfu ya raia walijitokeza siku hiyo kuambatana na viongozi hao wa mkoa kwa ajili ya kuweza ku show love na support yao kwa Fardc pamoja na wazalendo. Usibakilie tu watu wa kukaa kwenye maofisi. Mpo kwenye maofisi tu pale, mkishakaa watu wako wanapigana huko, nyinyi ni kula tu. Hapana, inabidi kuwa naonyesha kuonesha dalili kwamba mnaweza kuwasaidia watu wengine na mkawapa vitu ambavyo walikuwa wanategemea kutoka kwa raia. Hebu kwanza tusikize hii kidogo, hii fujo fujo hizi ambazo ziko kuna.
FARDC. Wa kwanza ule tunasoutenir ni président de la République, njo mkubwa wa FARDC. Munaona mwima siku ku Est ba FARDC banawakisha moto, Kagame anakuya mumbio, M23 anakuwa mumbio. Ça c'est pour dire tuku kumkongo ya président de la République pour soutenir nos FARDC. Mupige mikono nguvu sana. Munayua wakati président de la République alipita dernièrement hapa, alisema mambo moya, ile mambo tulikuwa d'accord naye ya kusema constitution iko na madifficulté mingi, il faut tuichange. Tuichange, hein? Muko d'accord tuichange? Maintenant bale bako d'accord tuichange, baweke mikono yulu na kumkongo. Bale bako d'accord na kuchanger, baweke mikono yulu. Voilà. Maintenant batu wa maroho mubaya, bantu ba maroho mubaya pale wanasikia mambo ya kuchanger constitution, bana créer insécurité, atulale mwenye mashiku, banaanza kuwa bantu bale bantu ni baloji. Insécurité tuko na vivre mwenye mashiku ni insécurité iko alimentée, ni bantu banapeleka makuta ku bantu benzabo nju batuue bantu, bauwe population. Niseme mpaka pale Mulubumbashi tunekalaka mukimya. Hii insécurité ni insécurité, banatosha makuta banakaburia muntu wendo kauwe bantu. Alors mushikie, tunaisha kubeba mipango à partir ya lundi kufikisha 0 heure, hatutaitika muntu kutembea. Tunasema tutadécréter couvre-feu, tuyue ule anatembeaka à partir ya 0 heure ni nani, anaendaka kufanya nini. Turépète, à partir ya lundi muntu anazunguluka pakusema tufike bushiku minuit, anaingia kwake, anafunga mlango, analala. Ule wa kutembea après minuit, donc njo tutayua sasa, sema ye ndio ko suspect, na tutaweka ile couvre-feu na tupende tushikia sema kuna kuya tracasserie ou bien kuna kuya macrime. Ile yote c'est pour kusécuriser. Vous d'accord? Voilà.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kwa sisi matangazo yetu. Big up sana kwa wote, kwa simu ya Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makea Afrika Kusini, Mohamed Rajab Papi kutoka Afrika Kusini, pia Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, sijamsahau pia Dieudonné Buto Tomishake kutoka maeneo ya Michigan, Kiza Salum kutoka United States of America, pia ndugu zangu wote jamaa na marafiki wote, sijasahau pia Ilunga Jonathan kutoka Madagascar, na nyinyi ambao mko Zanzibar pia pokeni salamu. Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo yote nzima, South Africa yote nzima, Marekani yote nzima, Australia yote nzima, Canada yote nzima, tuko pamoja na mko mnaendelea kufuatilia Baraka1 TV. Mengi na zaidi, twende tusikize baadhi ya jumbe zingine, kisha tutakuja kufunga huko huko na tukutane pia kesho asubuhi kwa habari zingine za moto.